Kwa sababu kuna mti upo ambao unaweza ukaukata. Ukiukata, ukiuamuru uko na kiberiti wa kusema uwake, unawaka. Ukiwasha wakati mbichi hivyo hivyo na matawi yake yale, ukiwaambia ukiuamuru waka, kwa saizi unaongea maneno fulani, unaambia waka, unawasha, unawaka. Kwa nini uchawi unaweza ukatengeneza miti. Miti hii miti unayoiona hii, unayoiona barabarani humo, unapita polini humo, hii miti mizizi pamoja na nini na matawi yake yale, ukaanza ukayatengeneza, ukokota huu, ukokota huu, ukokota huu, ukokota huu, ukokota huu, baadaye ukaamuru ufanye jambo fulani ambalo litakuwa la hatari kwa mwenzako na likafanyika. Uchawi ni ulimi wako mwenyewe, kwa sababu unachokinena kwa wakati huo unaweza ukaamuru jambo fulani alafu likatokea vile vile kama ulivyoamuru. Kwa sababu uchawi ni
Changamoto na magumu mengi ambayo wengi wanakutana nayo ni kwa sababu yamesababishwa shida, tabu, magonjwa na vitu vingi ambavyo pengine watu wengi wanakutana navyo ni kwa sababu wamesababishiwa. Leo tupo na mtaalamu wa tiba za asili ambaye anaenda kutuwekea wazi kipi huwa ni kipi na lipi huwa ni lipi. Cha msingi kuwa nami mwanzo mpaka mwisho kwenye haya ambayo unaenda kufunzwa siku ya leo, ili uweze kuelewa namna gani ambayo pengine unaweza kuwa salama kwa hapo ulipo ama kile ambacho pengine kinaendelea kwenye maisha yako. Kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kupitia katika channel hapa, basi nikuombe chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe. Ukishabonyeza hayo, basi utakuwa karibu zaidi na yale yote ambayo mara zote nitakuwa nakuwekea. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho kwenye haya ama hii elimu dunia kubwa ambayo unaenda kujifunza siku ya leo. Shikamoo mzee wetu.
maba na hali.
Salama, pole na majukumu.
Namshukuru Mungu. Pole na wewe.
Asante. Tunashukuru kwa kutupokea, lakini pia kwa kutaka utufundishe haya ambayo unaenda kutuambia siku ya leo.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Mimi kwa nijitambulishe kwanza, mimi naitwa Chesco Constantino Mturuki. Nipo hapa kwa ajili ya tiba ndogo ndogo, na sio ndogo ndogo, ni kubwa, kwa sababu napata changamoto ya kupata watu wengi wazee kwa vijana wanayesumbuliwa na matatizo mbalimbali, kama vile watu wanayekuja, wengine wanakuja wanasumbuliwa miguu kwa kuwaka, miguu inawaka, wanasema inawaka moto.
Huko nadhani tutaendelea. Na tamani tuanzie mwanzo kidogo ili tuweze kujua namna gani haya yote yanatokea, lakini pia utuelekeze kwamba kwa nini hivi vyote hivi huwa vinatokea. Napenda nifahamu mtu akija labda karogwa, labda tuseme katupiwa jini, huyo mtu lile jini una namna gani ya kuweza kumsaidia liweze kutoka au kutapika au kufanya nini? Kwa sababu wengi wanakuwa wametupiwa vitu kwenye miili yao. Una namna gani nzuri ya kumfanya awe salama?
Akija unamwangalia kwanza, alafu unajaribu kumsaidia na maelezo yake alivyosema, kwa sababu siku hizi kuna mambo mengi ya kidunia. Watu wanapita kwenye njia panda, wametupa watu matakataka ya ajabu ajabu, ila kwa kudra za Mwenyezi Mungu, kwa sababu mzizi uliotoka chini haujawahi kushindwa kitu, kwa sababu binadamu ameumbwa kwa udongo na mzizi unatoka chini ya udongo na tiba yake ipo chini ya udongo. Yani haiwezekani kitu kikaingia kikashindwa kutoka.
Sawa sawa.
Ndio.
Waliokuwa wanaofanya hayo mambo yote ni watu wabaya ambao wengi wao wanatafsiri kama vile ni wachawi kwa namna ambavyo wanakuwa wamewafanyia vitu vibaya wale watu. Lakini mwisho wa siku imekuwa inaonekana labda mtu labda mwingine anakuwa lile tatizo alienda sehemu kufuata kitu fulani, kile kitu baadaye amekosea utaratibu, ndo kinakuwa kimemzuru. Mtu wa namna hiyo anakuwa anasaidika vipi labda akifika kwako?
Kwa mimi akifika kwangu najaribu kumuuliza alikotokea, ametoka wapi na alikuwa anafanya nini na alipewa huko nini. Akija kwangu lazima nijue. Nikishajua nitamsaidia pale inapowezekana. Namsaidia pale inapowezekana. Mtu mwingine anakuja labda kidogo Yale kuna maanake anaweza kama alipewa vitu ambavyo sio, yani kwenye macho yake au kwenye fikra zake au kwenye jambo fulani vimeshamchanganya, basi anakuwa kama ana akili yake kidogo inakuwa imeyumba. Sasa jinsi ya kumrudisha akili yake inatakiwa kwanza unampa jambo fulani, atatulia. Akishatulia ndio unamtengeneza akae vizuri. Ndio.
Okay. Maana yake unaanza kwanza kwa kumtuliza.
Kwa kumtuliza kwanza, atulie. Akishatulia ndio unaanza kumfanya jambo fulani ambalo atakaa vizuri zaidi.
Okay. Sawa. Sasa hivi kwenye biashara mzee wangu Chesco, kumekuwa na vitu vingi sana. Imefikia kipindi mpaka wanasema kuna haya masuala ya kuchinja. Nataka tuelimishe kidogo, kuna uhusiano gani kati ya kuchinja na biashara hizi ambazo pengine zinafanyika?
Watu wanakwenda kusema kuna watu wanakwenda ili wanaenda wengine wanakwenda sehemu alafu anaenda kuambiwa jambo la ajabu. Sawa, alafu anatozwa pesa nyingi ili akiambiwa jambo lile la ajabu, yani mnenda akamkamate mtoto wa miaka miwili, asizidi miaka miwili au chini ya miaka miwili, afanye nini? Amlawiti, ambake. Sawa. Maanake akikamatwa huyo mtu akikamatwa kama anafanya hilo tendo, maanake sio hukumu tu, wanaweza hata wananchi tu wakamhukumu tu mtaani tu kwa kumuua. Ila sasa mtu hawezi kukwambia wewe nenda uende nenda kalale na kamtafute mtoto mwenye miaka 10 na mwenye miaka mitatu miwili, ulale naye. Ukilala naye huyo mtoto manake unakuwa umembaka. Sasa kama umembaka na mtoto tu wa pembeni umembaka, sasa mwenye mtoto au wananchi wanayekuzunguka pale, unafikiri wanakuchukuliaje? Wanakuua. Manake huyu aliyokuambia uende ukafanya hivyo sio mzuri. Sio mzuri.
Kwa tafsiri hiyo nataka kuniambia hawa wanaosema kuchinja wako sahihi, hawa wanaosema kuchinja wanyama namaanisha.
Aha, kuchinja wanyama. Ndakupa tathmini kidogo. Wanasema siku zote toka nyuma. Kwa mfano unachinja, kuna mawili. Mtu anakupa kuna jambo fulani. Unaelewa uchawi ni ulimi wako mwenyewe. Kwa sababu unachokinena kwa wakati huo unaweza ukaamuru jambo fulani alafu likatokea vile vile kama ulivyoamuru. Kwa sababu uchawi ni mdomo wa kwako mwenyewe. Unaweza ukafanya maajabu mengine, unaweza ukasema hivi vipi? Kwa sababu kuna mti upo ambao unaweza ukaukata. Ukiukata, ukiuamuru uko na kiberiti wa kusema uwake, unawaka. Ukiwasha wakati mbichi hivyo hivyo na matawi yake yale, ukiwaambia, ukiuamuru waka, kwa saizi unaongea maneno fulani, unaambia waka, unawasha, unawaka.
Yaani huo mti unawaka. Ipo polini au iko wapi?
Ipo polini. Unakuwa tu yani huku huu mbichi kabisa, yani unakata tu kidogo, alafu unanena maneno ambayo yatatoka kwenye kinywa chako. Alafu unawasha kiberiti. Unauamuru mti uwake na unawaka.
Unataka kuniambia nini au unataka kumaanisha nini? Bado sijakuelewa na mtazamaji pia anaweza kani.
Na kwa ujumla ndio maana nimesema hivi, yani kinywa chako kinaweza kikatengeneza jambo likawa kubwa. Kinywa cha kwako kwanza. Kwa sababu unaweza ukaamuru, yani kutoka moyoni ukaamuru jambo na likatokea hivyo hivyo.
Okay. Lakini na unataka kuniambia yoyote anaweza kaamuru au kuamuru, kuna kanuni gani ili mimi niweze kuamuru kitu kitimie?
Yani kuamuru ni kutoka moyoni kabisa, kusema nataka nifanye jambo fulani. Nataka nifanye jambo fulani. Alafu ukamuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nataka nifanye jambo fulani. Sawa. Mwenyezi Mungu akafanya jambo lile kwa kupitia kinywa chako kile kile, afu ukafanya jambo likawa ulichoamua wewe ndio kinakuwa hivyo.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo unataka kuniambia wanaochinja maana yake wanachinja kwa kuamuru kupitia wale wanyama, kama ambavyo umesema kuna wakati unaweza kuamuru kupitia huo mti. Kwa hiyo wanaochinja pia wanachinja kwa wanaamuru kupitia hawa wanyama, si ndio tafsiri?
Ndio. Ndio.
Ina uhusiano gani na uchawi hiyo? Mtu kunafanya
Hii ndio maana nimesema hivi, yani uchawi ni kinywa chako mwenyewe. Unaweza ukatafuta jambo Ukaliweka hili, ukaliweka hili, ukaliweka hili, baadaye ndio unasema unatengeneza sumu. Sawa, ukitengeneza sumu, ile sumu ndio inakuja inakuzuru, inamzuru mtu au inaweza ikamzuru hata mdudu. Maana unatafuta hili, unatafuta hili, unatafuta hili, unatafuta hili, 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 ukichanganya kwa pamoja, alafu ukafanya jambo fulani. Kwa mfano uchawi sio unakuwa mtu unakuwa nini? Uchawi unaweza ukatengeneza miti. Miti hii miti unayoiona hii, unayoiona barabarani humo, unapita polini humo, hii miti mizizi pamoja na nini? Na matawi yake. Yale ukaanza ukayatengeneza, ukayatengeneza, ukakota huu, ukakota huu, ukakota huu, ukakota huu, ukakota huu. Baadaye ukaamuru ufanye jambo fulani ambalo litakuwa la hatari kwa mwenzako na likafanyika. Ndio.
Okay, sawa. Matatizo mengi ambayo yanatokea kwa watu nadhani unayapokea na unayaona. Unahisi kwenye zama hizi tunafeli wapi? Tunakosea wapi mpaka haya yote yanatokea? Haya matatizo ambayo yanatokea hasa kwenye miili yetu.
Kwenye miili yetu asilimia kubwa tumeanza kula vitu vya asilimia kubwa vyenye sumu. Vyenye sumu. Sasa sumu ikijengeka kwa muda mrefu ndio hapo unakuta mtu anasema kuna kitu fulani kinanisumbua, mara sio hivi. Unafikiri hata kama figo zinavyofeli, zinafeli figo kwa ajili ya nini? Vyakula tunavyokula vyenye sumu. Alafu hatuzingatii jambo fulani la vyakula yani kwa ujumla tu vyakula tunavyokula vinakuwa ni sumu, alafu siku ya siku vinakuletea matatizo. Utaona mara hivyo mtu mfigo imefeli, mara mtu kutembea kwenye watembee, sio nimelogwa, sio mtu. Unaona kuna wengine wanasema naenda sijui kutolewa, sio kuna vitu limepandikizwa kwenye magoti, sio kwenye nini. Hii sawa, ila hakuna mtu anayepandikiza kitu kwenye magoti, sio kwenye nini. Unakuta mtu ana muda mrefu sana, kuna chembe chembe za ute ambazo zinakuwa zimepotea. Sasa mifupa inakuwa inasagana yenyewe kwa yenyewe. Sasa kama inasagana yenyewe kwa yenyewe, lazima mfupa, na asilimia kubwa mfupa ndio unayoumaga, sio nyama. Lazima mtu aseme sio hivi, hapana. Ila sasa kuna kitu kinachoweza kikakutengenezea ute ule ukaja chap chap ukakaa vizuri. Ndio.
Sasa mtazamaji, kuna vingi ambavyo utaweza kusikia, lakini pia hakikisha unakuwa makini ili uweze kupata hii elimu duni ambayo siku ya leo mtaalamu wetu Chesko anaenda kutuelimisha. Wachawi wamekuwa ni watu ambao wana ukaribu sana na watu waliokufa. Nazungumza makaburini, kuna stori ambazo huwa zinasadikika na wakati mwingine watu wanaona wana ukaribu sana na watu waliokufa au makaburi kwa ujumla. Kuna uhusiano gani kati ya mchawi na haya makaburi ambayo pengine huwa wanakuwa nayo karibu kama wachawi?
Unaelewa wachawi wanakuwa jirani sana na wafwa. Na wafwa. Yaani kuna vitu ambavyo wanavifanya kwa wale wafwa. Wanawafanyia, kuna vitu vingi sana wanaenda kuchukua kwa wale wafwa, alafu vinatendeka tena vinarudi, wanavirudisha tena mtaani.
Yaani sijaelewa hapo kwamba wanafanyaje fanyaje.
Yaani kuna vitu ambavyo wanaweza wanavyokuwa wako jirani sana, kwa mfano wanavyoenda kufanya mazungumzo au vikao vyao, asilimia kubwa kwenye vikao makaburini huko kwenye miti mikubwa. Basi kuna vitu ambavyo wanakuwa wanavikule, kuna vitu wanavyovifanya ambao wanakuwa kwa ujumla tu wanakuwa wanafanya vitu vyao kwa mambo yao fulani ambao kwa undani sana siwezi kuelezea.
Na umesema wanachukua baadaye viumbe, kwa maana wanachukua nini? Wale watu waliokufa au roho au nini?
Hapana, roho asilimia kubwa roho huwa inatoweka. Ila mwili ndio unaikuwa unabaki. Ila roho hapana, roho inakuwa ile nafsi. Ile nafsi ile ndio maana wanasemaga mtu huwa anakufa mtu afu nafsi inabaki.
Sasa hapo hapo nataka tubaki hapo ili tunavyohama tuhamie kwenye kitu kingine tuweze kuelewa taratibu. Inaonekana pia kuna muda huwa wanatumia yale maji ya maiti kwa ajili ya kufanya vitu vyao viende, kwa namna ambavyo stori zipo, lakini pia kwa namna ambavyo watu wanaona. Kuna uhusiano gani pia ya maji ya maiti haya ambao wanaoshea maiti na wao kuyachukua?
Aha. Yaani kwa ujumla tu nitakupa kiufupi kidogo. Ndio maana kuna sema watu wanasema biashara, kuna wengine wanafanya biashara wanakuwa wanafanya hayo mambo unayosema kwa kuyachukua yale maji na kuweka kwenye biashara zao sana sana za vyakula. Kuna jambo fulani nitakurudisha nyuma kidogo. Yaani hata unafanikiwa kwa kunena, maana ndio maana nasema unaweza ukafanya hilo jambo kwa kunena kwa kinywa chako. Yaani wewe unakuwa unapewa imani. Yaani unakuwa umefanya jambo fulani utapata hivi. Unaona? Sasa unavyoenda kufanya lile jambo unanena kwanza. Sawa, unanena kwanza ndipo unaenda kufanya lile jambo. Kwa sababu ndio maana nasema ulimi wako ndio unayejenga sasa. Sasa kwa imani yako unaingia kwenye imani sasa. Kusema mimi nikifanya hivi itakuwa hivi. Ndio maana kuna jambo fulani anasema mtu anakuamuru ukitaka kupata pesa fanya hivi. Fanya hivi. Alafu ukifanya hivi unavyoenda kufanya lile jambo utaongea hivi, utaongea hivi, utaongea hivi, utaongea hivi, utaongea hivi. Sawa. Basi lile jambo linatengenezwa, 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 baadaye linakuwa vile vile kama ulivyoambiwa. Ndio.
Hapo hapo kwenye mafanikio. Hapo hapo kwenye mafanikio. Kuna taratibu nyingi kama ambavyo umesema, kama hivyo wanafanya biashara kwa kupitia maji ya maiti, watu wachawi wanaenda kuchukua vitu fulani makaburini kwa mili ile ambayo ilizikwa pale, kuna vitu nini kwa ajili ya kwenda kutengenezea mafanikio ama utajiri kwa namna moja au nyingine. Kwa nini utajiri umekuwa unahitaji vitu nyeti sana ili uweze kusimama na uweze kuongozwa kupitia hizo kunenea kwa vitu hivi ambavyo vinakuwa vimechukuliwa hizo sehemu ambazo pengine sio rahisi mtu mwingine kufika?
Aha. Yaani hivi vitu vimeonekana saizi watu asilimia kubwa watu wanafanya hivyo kwa ajili ya ugumu wa maisha, alafu wanakwenda sehemu wanaenda, unaona kuna kitu moja inaitwa mawakala. Mawakala wapo wanafanya kazi. Shetani
Mawakala wa shetani.
mawakala wa shetani hao wapo kazini kwa ajili ya kumwangusha Mwenyezi Mungu, ila bado Mwenyezi Mungu yuko na watu wake. Bado yuko na watu wake tu. Yaani shetani ana watu ambao wapo, alafu na Mwenyezi Mungu anao watu wake. Kwa sababu hao wanavyosema mawakala, huwezi kuambia wewe unaenda sehemu alafu mtu anakwambia wewe umeenda pale unasema mimi nataka dawa ya biashara. Dawa ya biashara wakati wewe mfukoni wewe hauna hata 100. Sasa hiyo biashara unapata biashara aina gani sasa? Unataka utafute hiyo dawa, unataka dawa ya biashara. Biashara una biashara au una, mara nyingine mtu anaenda hana biashara. Sasa baadaye yule wakala sasa anakuambia bana, sasa fanya kitu kimoja hivi, nenda kwa mama yako. Ukamwambie jambo fulani. Sawa? Na usimkamate wala usimkamate wala usimlevi, muongee mkaelewana. Sasa wanapokuwa wanaenda, unaenda unamwambia mzazi wako kusema mimi mama kuna hili na hili na hili na hili. Mama, afu baadaye unamwambia ukweli tutapata hela. Na mama anafanya nini? Anakubali. Akishakubali basi lile jambo linakaa linakaa linakaa. Sasa pale ndo mnakuwa huyu amekubali na huyu amekubali. Na fanya jambo fulani hivi na kweli linaanza kwenda. Linakwenda hivyo kwa ajili ya nini? Tayari mmeshatengeneza kule ulivyoambiwa umeamini. Na hili jambo sasa na huku huyu ameamini, basi ile limekuwa. Ndio maana nimesema hivyo, unaweza ukatengeneza uchawi, unatengeneza mti ule mti ule mti ule mti ule, afu unaweka kwa pamoja, alafu unanena. Ukinena vile vitu vinaungana kwa pamoja, vinafanya jambo la ajabu. Ni kweli. Sawa sawa.
Tunakuelewa kwa vizuri.
Sawa sawa.
Sawa.